Kwa hiyo lakini sasa juzi juzi sasa Mheshimiwa Rais wetu akasimikwa kuwa chief wa machifu wote wa Tanzania. Na watu wasema chifu mwanamke. Kule Usukumani machifu wanawake pia walikuwepo ambao ni mtawala lakini mwanamke. Kwa mfano kwenye karne ya 15 kuanzia 1971 hadi 1998 tulikuwa na chifu au mtawala mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Holo. Alikuwa ni mtawala wa eneo inaitwa Mwagara, mwanamke. Lakini bado ukiangalia mwaka 1660 na 1639 mpaka 55 tulikuwa pia na mtawala mwanamke anaitwa Kabula ambaye maana yake mvua, alikuwa anatawala eneo moja inaitwa Nela. Lakini haitoshi, kuna wengine ambao wako mpaka sasa hivi. Unajua hizi chiefdoms hazijaisha, wako watawala. Ndio maana mtu anaweza kushangaa, anapinga tu kwamba kwa nini chifu mtawala mwanamke? Wapo kwenye historia ya Wasukuma kule ambao Mheshimiwa Rais alikuwa ameitwa na machifu wote wa Tanzania ili afanye kuwa chifu mwanamke anaitwa Hangaya. Lakini sasa je, leo wapo chiefdoms zimeisha, zimebakiza ceremonial. Lakini kule kwetu kuna kwa mfano wa kwanza anaitwa Shoma Haiwa wa kwanza. Huyu ni mtemi wa Ukamba Kahama, ni mwanamke ambaye ndiyo ulimuona alikuwa anamvisha Mama Samia Suluhu Hassan vile vifaa vyake. Huyo ni mtemi lakini mwanamke. Mwingine anaitwa Mtemi Antonia Sangalali ambaye huyo ni mtemi wa Kigoku Maswa, ni mwanamke. Lakini pia utaona mwingine anaitwa Chifu Nyaso Fundikila Kiwele wa Tabora, naye ni mwanamke. Kwa hiyo utamwona mwingine anaitwa Chifu Mayala, Chifu Leta Mayala, ni mtemi wa Kingwa Tabora. Hawa wote ni wanawake lakini walikuwa watemi. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuvunja hiyo mawazo kwamba mbona huyu mtemi mwanamke. Watemi wanawake wapo kuanzia kwenye historia ya kwanza miaka 2500 mpaka 2300 kabla ya Kristo, na kwenye karne ya 13 mpaka ya 18 Ulaya kulikuwa na milipuko ya watawala wanawake, na ukimalizia na watawala waliomalizia wachache ambao wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo hicho kitu ni cha kawaida. Jambo la mwisho ambalo nitaka nifafanue pia ni vile vifaa vilivyokuwa na vikwa. Watu wengi wanasema ni shetani sasa, huyu mama kawa shetani. Hapana. Unajua kila mira kabla Yesu Kristo hajaja tulikuwa tunaabudu, unanielewa eh? Lakini tulikuwa tumwabudu Yehova au Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa tunaabudu vitu ambavyo kwenye akili zetu ndio tulijua ni Mungu. Kwa mfano wakati wanamsimika uking pool pale, wanachukua maziwa wanamwaga au mtama wanamwaga, kwa sababu kwenye mira ya hawa watu mtama ndiyo ishara ya baraka. Mtama ndiyo ilikuwa ni chakula kikuu cha kwao pamoja na maziwa. Kwa hiyo wanapokuwa, ukumbuke hawamjui Yesu, hawamjui Mungu, na Ukristo umekuja hapa mara ya kwanza karne ya 18, umeingilia hapa Bagamoyo hapa. Ina maana kabla ya pale kila mtu alikuwa anaabudu ajuacho, lakini ndani yake anajua anaabudu nani? Anaabudu Mungu. Na hii ndio sababu inatufanya sisi tukajikuta tumeshika mila za kizungu tukafikiri ndio neno la Mungu. Kwa mfano kuvaa tai kama hizi, mila za kizungu, kuvaa kora, hakuna kwenye Biblia kora. Kuvaa zile nguo tunavaaga maaskofu zimekwenda hivi, hazimo kwenye Biblia. Ni mapokeo ambayo tumeyapata kutoka kwenye mila na desturi za mapokeo ya wale ambao tuliwapokea. Kwa hiyo hata kwetu sisi pia kwa makabila mbalimbali Tanzania kuna mapokeo ambayo tumeyapata kutoka kwa wazazi wetu. Kwa mfano hiyo wanamwagia mtama pamoja na maziwa, kwao ndio ishara ya baraka. Na wanapomwagia wanageuka mashariki. Wakigeuka mashariki wanamwagia mashariki. Kwa nini? Wanaamini mashariki ndio inayotokea jua. Inatokea jua, kwa hiyo wanaamini kwamba jua litakapoanza kuchomoza anaeletaga jua, kuna Mungu anaeletaga jua. Alafu wanageukia magharibi, wanamwaga kule, walikuwa wanaamini kwamba Mungu huyo huyo ambaye tunamwabudu ndiyo Mungu ambaye mpaka likichwa jua anatulinda tuwe salama. Lakini pia wanaangalia kaskazini ambako kwetu sisi wanaita Sukuma. Neno kaskazini Sukuma, wakiangalia kule ukiwa maeneo ya Sukuma Landio, tukiangalia kaskazini kuna ziwa Victoria. Ndiko kule ambapo mvua ilikuwa inatokea kwa sababu ya ziwa. Mawingu yanakuja ziwani afu yanaleta mvua. Kwa hiyo walikuwa wanaamini kwamba kutokea kaskazini kule Mungu wa mvua au mvua ndio huwa inakuja. Kwa hiyo wakigeukia kule wanaamini kuna Mungu ambaye analeta mvua, ataleta mvua. Lakini pia wanageukia na kusini, wanaanza fu fu fu. Wanaamini Kusini kule kwa Sukumaland panaitwa Dakama. Neno kusini kwa Kisukuma ni Dakama. Mahala ambapo mwanzoni wale wafua vyuma walianzia sehemu za kusini huku, Wadakama wale Wanyamwezi pamoja na watu wa kusini huku Kahama. Walikuwa wanafua vyuma, majembe, mundu, vifaa vya kilimo na mikuki na mishale na pinde. Kwa hiyo Wasukuma walikuwa wanaamini wakigeukia kule Dakama wanamuomba Mungu ambaye atawapa vifaa vya kilimo, atawapa vifaa vya silaha za vita, upinde na namna hiyo.